Praise the Lord.
Asifiwe. Tunao furaha kubwa sote, nimeona nyuso zenu zimetabasamu. Kwa kweli leo ni siku ya Pentekoste. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametupa uzima.
We give thanks to the God who gives us life.
Tunamshukuru Mungu kwa neema yake.
We give thanks for his grace.
Maana sote tuko hapa ni neema ya Mungu.
For we are all here by the grace of God.
Na tunamshukuru tena Mungu kwa kujipata mbele yenu ili kulitoa neno la leo.
And we give thanks for finding ourselves here to give the word of God.
Maana ni neema tu ya Mungu.
Truly, it is by the grace of God.
Kitu moja ambao nimejifunza kwa Roho Mtakatifu
One thing that I've learned about the Holy Spirit
ni kuwa mnyenyekevu na kutambua ukubwa wa Mungu.
is to be humble and recognize the greatness of God.
Na ndiyo kila wakati nikisimama lazima nimshukuru Mungu.
And that is why when I stand, I must give thanks to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya. Tunaona Jumajana tulifundishwa neno nzuri sana,
Last week we were taught a beautiful word
na ilikuwa ni neno ambayo ilitusaidia katika ukuaji wa kiroho.
that helped us as we grew spiritually.
Sisi sote tuko wa influencer moja kwa mwingine.
We all influence each other.
Haleluya.
Amen.
Na jana tulifundishwa tena kitu kizuri zaidi.
And yesterday we were taught another big word,
Tukafundishwa kwamba siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentekoste ambayo ndiye leo,
that on the day of Pentecost,
aseme watu walishangaa
people were surprised and amazed.
walipoona matendo makubwa ya Mungu ilipotokea,
When they saw the great works of God,
watu wakashangaa.
they were amazed.
Na siku ya leo tutakwenda kusimama,
And today we'll stand up.
tutasimama kwa heshima ya Mungu, tutachukua neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale tulisoma jana.
Let us stand and we'll read from the book of Acts.
Simama kwa miguu yako ukimpatia Roho Mtakatifu masikio yako ili apate kuitumia katika siku ya leo.
Stand up. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. Hapo ndipo kutakuwa neno letu la leo. Mwenye kuwa karibu anaweza kuchukua, anasoma.
Acts 2, 1-4.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia neno la Mungu inaandika inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen.
Amen. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Nitaomba kutulia kabisa, tutulie katika nyumbani mwa Bwana, tutulie tumsikilize Roho Mtakatifu. Tutulie kabisa tumsikilize Roho Mtakatifu. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume,
We read Acts 2.
na kitabu hiki sote tunaelewa kwamba kitabu hiki kiliandikwa na Luka.
We understand that the writer is Luke.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Katika Pentekoste ya leo,
In our Pentecost today,
Kuna jambo moja Mungu amenipa niseme na wewe,
There is a word the Lord has given me,
na neno hilo linasema kwamba linda amani yako,
and it says to guard the peace of your heart.
linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise God.
Tunaona Pentekoste.
We see Pentecost,
Pentekoste kama vile tulivyokuwa watangulizi waliotutangulia walisema,
as our moderators spoke
Pentekoste katika Agano la Kale,
and said that in the Old Testament,
Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya mavuno kwa Wayahudi.
it was a day of harvest for the Jews.
Ilikuwa ni sikukuu ya kushukuru Mungu katika matoleo yao, katika kazi ya mikono yao ya mashamba na vitu ya mbalimbali walikuwa wanaleta mbele za Mungu.
It was a day of thanksgiving to God.
Na ukisoma Kumbukumbu la Torati 16 9 hadi 11, utaona gisi wana wa Israeli walikuwa wanakutana katika siku hiyo, wanakutana kwa pamoja kwa ajili ya sikukuu ya mavuno
And when you read Deuteronomy, you see how the Israelites were gathered together on this day of harvest
na kumshukuru Mungu katika kazi zote walizozifanya.
in giving thanks to God on all the things he did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Pentekoste katika Agano Jipya
Pentecost in the Old Testament
ndiyo siku pekee ambao Roho Mtakatifu alishuka.
is a day that the Holy Spirit ascended.
Ilikuwa ni kuzaliwa kwa kanisa.
It was the birthing of the church.
Ilikuwa ni siku ambayo Mungu anakuja kukaa ndani ya mwanadamu.
It was a day that the Holy Spirit came to dwell into men.
Ilikuwa ni mwanzo wa Injili kuenea ulimwenguni pote.
It was the beginning of the gospel to fill the world.
Ilikuwa ni siku
It was a day
ambao ni kuhamishwa.
that there was a transferring.
Mwana wa Mungu tunahamishwa
We are transferred
kutoshwa katika kingdom ya giza na kuingizwa katika kingdom ya nuru.
from the kingdom of darkness into the kingdom of light.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise God.
Ilikuwa ni siku kubwa sana,
It was a great day,
siku ya ubatizo wa Roho Mtakatifu.
a day of the baptism of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunaona katika Agano la Kale,
We see in the Old Testament,
haleluya, Pentekoste ilikuwa ni siku Wayahudi walikuwa wanavuna nafaka.
Pentecost was a day that the Jews would harvest.
Lakini tunaona utofauti katika Agano Jipya.
But we see a difference in the New Testament,
Ilikuwa ni Mungu anaanzisha, anashusha Roho Mtakatifu.
where God began to send his Holy Spirit.
Ina maana ni Mungu anavuna
It means that God began harvesting the souls of people.
mioyo ya watu, anawatosha kwenye giza na kuwaleta katika ufalme wake.
He brings them from darkness and into his kingdom.
Ina maana Mungu alianza kuvuna mioyo ya watu kwa urahisi sana.
It means the Lord began to harvest the souls of people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kupitia Roho Mtakatifu.
Through the Holy Spirit.
Ndio kwa maana ukisoma Matendo ya Mitume 2 hapo kwenye tupo 41, Bwana Yesu atusaidie.
That's why when you read Act 2, where we are, 41, praise God.
Wakati Roho Mtakatifu aliposhuka,
When the Holy Spirit ascended,
mtumishi wa Mungu Petro akaanza kuhubiri kwa ujasiri.
a servant of God, Peter, he began to preach boldly.
Lengo la kuhubiri ilikuwa ni kuvuna nafsi zilizopotea.
The purpose of preaching was to harvest the souls that were lost.
Na siku hiyo Mungu akavuna watu 3,000.
And on that day, God harvested 3,000 people.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa Wayahudi ilikuwa ni mavuno ya chakula na kumshukuru Mungu.
Of the Jews, it was a harvest of grain and thanksgiving to God.
Lakini kwetu sisi kanisa, siku ya Pentekoste ni siku ya mavuno ya kiroho ambayo Bwana anatamani kukuvuna tena.
But to us, the church, the day of Pentecost is a day of spiritual harvest that the Lord wants to harvest your soul.
Ni new beginning.
It is a new beginning.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio tofauti mbili huko pale.
This is the difference there.
Tunakwenda kuyaona kwamba
We see that
Wakati Roho alishuka, kulionekana alama tatu.
When the Holy Spirit ascended, there were three signs that appeared.
Alama ya kwanza ilikuwa ni upepo.
The first sign was the wind.
Alama ya pili ilikuwa ni ndimi ya moto.
The second sign was tongues of fire.
Alama ya tatu, wanafunzi wakanena kwa lugha mpya.
And thirdly, the disciples spoke in a new tongue, new language.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kila ishara ilipoonekana katika siku hiyo,
And every sign that appeared
ndiyo hiyo tunaita amani ya Mungu inashuka ndani ya mwanadamu.
is what we can call it and identify as the peace of God descending unto men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni amani ya Kristo inashuka ndani ya mwanadamu.
It is the peace of Christ descending unto men.
Ndio kwa maana siku ya leo neno letu linasema linda amani ya moyo wako.
And that is why today our message tells us to guard the peace of your heart.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
Amen.
Tunaona Yohana 14:27,
We see John 14:27.
Biblia inasema kwamba amani ninawachieni, amani yangu ninawapa, mimi nawapa, si kama ulimwengu utoavyo.
The Bible says, "Peace I leave with you. My peace I give you. I do not give to you as the world gives.
Mioyo yenu isifadhaike wala msiogope.
Do not let your hearts be troubled or be afraid."
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona katika siku ya Pentekoste Mungu alishuka akashusha nguvu zake.
We see that on Pentecost, the Lord descended and he sent down his power.
Hizi zote alama zilionekana, ilikuwa ni amani ya Kristo ambayo inakuja kushuka ndani ya mwanadamu.
And all these signs that appeared was the peace of the Lord that descended unto men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na amani hiyo ndiyo nguvu ya kuendelea.
And this peace is the power to continue.
Ni amani hiyo ndio nguvu ya hekima na maarifa ya Mungu.
This peace is the wisdom and knowledge of God.
Amani hiyo ndiyo uzima wa kiroho na ndiyo uwepo wa Mungu ndani yako muumini,
This peace is spiritual life. And it is the presence of God within mankind, which is the Holy Ghost.
ambaye ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ambaye ni Roho Mtakatifu.
Who is the Holy Spirit.
Alama ya kwanza, mtu akipokea Roho Mtakatifu, akipokea uamsho wa Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza kinaumbika ndani yake, kwenye moyo kunakuja amani.
The first sign when one receives the Holy Spirit, when they receive a revival of the Holy Ghost, something is built inside of them. In their heart there is peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ina maana ile amani ndio inaondoa mashaka yote ambayo muumini anakuwa nayo.
It means that that peace removes all fear.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka wa mitume wakati walikuwa pamoja, walikuwa wanajifungia katika gorofa huko wakiogopa watu.
Recall, as the disciples were together, they had shut their doors and they were afraid.
Lakini wakati Roho Mtakatifu alishuka, walisimama kwa ujasiri, hofu zote zikatoka, mashaka yote ikatoka, wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa amani ya Mungu, wakasimama kwa ujasiri na kuanza kuhubiri neno la Mungu.
But when the Holy Ghost descended, they stood with confidence, and all fear left, all doubt left, and they were filled with the Holy Ghost. They were filled with the peace of the Lord, and they stood with boldness, and they began to preach the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Maana Biblia inasema kwamba
For the Bible says
katika Waroma 8:11 aseme Roho huyo huyo aliyefufua Yesu kaburini anakaa ndani yako, anakaa ndani yetu.
in Romans that the same Spirit who raised Christ from the dead lives in you, lives in us.
Hiyo ndiyo amani ya tunapewa na Mungu.
That is the peace that we were given by God.
Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ina maana siku ya Pentekoste ndiyo siku muhimu zaidi ambao Mungu mzima alikuja kujifunua na Ndani ya mwanadamu na kutumika na mwanadamu.
It means that on the day of Pentecost, it is an important day that the living God revealed himself and dwelled on people and worked with mankind.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa maana tunahubiri.
Amen. And that is why we preach.
Hatuwezi tukahubiri bila Roho Mtakatifu.
We cannot preach without the Holy Spirit.
Ndio maana waimbaji wanaimba.
That's why the singers sing.
Huwezi kuimba bila Roho Mtakatifu.
You can't sing without the Holy Spirit.
Ndio kwa maana ulisimama ukacheza kama Daudi.
That's why you stood and danced like David.
Hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
It is by the power of the Holy Spirit.
Ina maana Mungu anakaa ndani ya mwanadamu na kuanza kumtumikisha sasa.
It means that the Lord dwells inside of us and begins to use us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa amani.
We have received peace, the peace of the Lord.
Amani ya Kristo. Haleluya. Tunakwenda kuona jambo la kwanza, amani ikiingia ndani yako, amani ambayo ni Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, jambo yetu ya kwanza mpendwa ni kuondoa hofu yote.
We see that the first thing, that when peace enters, peace who is the Holy Ghost, when he enters inside of you, beloved, the first thing is fear is removed.
Haleluya.
Amen.
Ni kuondoa hofu yote ya kila aina ndani ya moyo wako.
All kinds of fear is removed.
Matendo ya Mitume 2:1-2.
Acts 2:1-2.
Biblia inasema kwamba walikuwa wote pamoja mahali moja, kukaja ghafla kama uvumi kutoka ya upepo kutoka mbinguni,
The Bible says they were all together in one place. Suddenly, a sound like the blowing of a violent wind came from heaven,
ikaenda kasi katikati yao.
and it filled them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakwenda kuona huyu upepo ambayo ulivuma siku hiyo ya Pentekoste ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu anakuja kuondoa hofu ndani ya muumini.
You see that this violent wind was a sign that the Lord comes to remove fear.
Anakuja kuondoa hofu na mashaka ndani yako.
That the Lord comes to remove fear and doubt.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anakuja kukupa ujasiri.
He comes to give you boldness.
Maana amani ya Mungu ndio itakupatia, itatawala moyo wako na kukupatia ujasiri wa kuendelea na kazi ya Mungu, ujasiri wa kuishi katika dunia ambayo inajaa shida mbalimbali.
For the peace of the Lord is what will fill your heart and give you the confidence to continue with the work of God, the boldness and confidence to live in a world that is full of many problems.
Haleluya kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Ule upepo ukavuma katikati yao.
This wind filled the room.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, kanisa la Bwana, leo kama kuna wengi ambao wanakuwa na ile hofu,
Beloved Church of God, today, if there are many who have fear,
ni kwa sababu hawajamkaribisha Roho Mtakatifu.
it's because they have yet to welcome the Holy Spirit.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Roho Mtakatifu alishuka, hofu yote ilitoka.
When the Holy Spirit descended, all fear left.
Na wakati Roho Mtakatifu akashuka ndani yako, hofu yako ya kesho itaondoka.
And when the Holy Spirit falls on you, the fear will leave.
Hofu yako ya maisha itaondoka.
The fear of life will leave.
Hofu yako ya familia itaenda je, itaondoka.
The fear for your family will leave.
Hofu yako ya magonjwa itaondoka.
The fear for sickness will leave.
Hofu yako ya kushindwa itaondoka, maana utatiwa nguvu na ujasiri.
The fear of failure will leave. For you will be strengthened and emboldened.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo nguvu ya huyo upepo ambao ulishuka katikati ya wamitume.
And this is the power of the strong wind that descended upon the disciples.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amani hii ambayo ninasema hapa, ama amani ya Mungu, haimaanishi kwamba hautapata matatizo.
This peace that I speak of, or the peace of the Lord, it doesn't mean that trouble won't come.
Haimaanishi kwamba hautapitia vita.
It doesn't mean that you won't go through war.
Haimaanishi kwamba hautapitia shida mbalimbali.
It doesn't mean that you won't face troubles.
Lakini Roho Mtakatifu anakupa amani ndani yako ambayo itakulinda hata wakati wa upepo unavuma, hata wakati wa zoruba inavuma, hata wakati wa magonjwa inakuandama, hata wakati uchumi unashuka, hata wakati dharau zinakufuata.
But the Holy Spirit, He puts peace inside of you that will guard you. Even when the violent wind comes, even when the storms come, even when sickness comes, even when issues come, even when disrespect follows you, that is the peace of the Lord that will guard your heart, that will guard your faith.
Hiyo ni amani ya Kristo ambayo italinda moyo wako na imani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Usikubali hofu yoyote iharibu amani ya moyo wako.
Don't accept fear to destroy the peace within you.
Kanisa la Bwana, usikubali maneno ya watu ama vurugu za watu ziharibu amani ya moyo wako.
Church of the Lord, don't accept the words of people or the destruction of people to remove the peace of your heart.
Maana Mungu ndio amekupa hiyo amani.
For the Lord has granted you that peace.
Anasema kwamba amani ni wapayo sio kama amani ya dunia hii.
And he says that the peace I give you is not like the peace of the world.
Ni amani ambayo ulimwengu hautambui, lakini ni wale wanaomcha Mungu ambao ni wewe Mkristo, una ile amani ndani yako ili kukusaidia, kukuwezesha, kukupa hekima, kukupa maarifa na kuchagua vitu vizuri.
It is a peace that the world has not recognized. But those who follow God, who is you and I, who carries that peace within you to help you, to enable you, to grant you wisdom, to grant you knowledge. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Upepo kavuma.
The wind filled the room.
Amani ya Kristo.
The peace of the Lord.
Hata katika zoruba watu wa Mungu wanajulikana.
Even in the storm, people of God are known.
Wenye kuwa na Roho Mtakatifu wanajulikana.
Those with the Holy Spirit are known.
Hata katika magonjwa, hata katika vifo, hawababaiki.
Even in sickness, even in death, they do not fear.
Mioyo yao ina amani, inabeba amani ya Kristo ndani yao.
Their hearts have peace, the peace of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ukiona mtu wa Mungu wakati anapitia shida na anaanza kulalamika sana, muombee amani ya Mungu ya Kristo ikae ndani yake.
If you see a servant of God, when they go through problems and they begin to complain, pray for the peace of the Lord to dwell in them.
Bwana Yesu asifiwe, ili apate kusimama.
Praise God, that they may stand.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Praise the Lord.
Mpigie huyu Yesu Kristo makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya. Ya pili, hii amani ambayo ndio nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu, inaleta uzima wa kiroho.
Secondly, this peace, which is the power of God, the Holy Ghost, it brings life, spiritual life.
Uzima wa kiroho.
It brings spiritual life.
Matendo ya Mitume 2:3, ni hapo hapo tulisoma.
Acts 2:3.
Nasema kwamba kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto.
It says, they saw what seemed to be tongues of fire.
Moto ule
This fire
ulikuwa ishara ya uwepo wa Mungu
was a sign of the presence of God
unayoleta uzima
that brings life,
wa kiroho.
spiritual life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unayekupa uzima wa kiroho.
That gives you spiritual life.
Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye pumzi ya Mungu ndani ya mtu, ndani ya muumini.
The Holy Spirit is the breath of God within a man, within a believer.
Ni Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Ina maana bila Roho Mtakatifu
It means without the Holy Spirit, there is no life.
hakuna uhai, hakuna uzima, hakuna uzima wa kiroho.
There is no life. There is no spiritual life, eternal life.
Unaweza kuonekana unatembea, lakini katika kiroho umekufa, kwa sababu uzima umekufa.
You can seem as if you're well, but spiritually you are dead. For life has died.
Kumbuka wakati Mungu aliumba mwanadamu.
Remember when God created men.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliumba mwanadamu.
He created men.
Mwanadamu alikuwa tu ni mtu udongo.
They were just sand.
Ilibidi Mungu mkuu, muumbaji wa mbingu na dunia, apulizie pumzi ili mwanadamu awe kitu hai.
But the living God, the creator of the heavens and the earth, he had to breathe life that a person can live.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio ile ile pumzi ya Mungu kuanzia mwanzo kuumbwa kwa dunia, ndio ile sasa ilijumuika katika siku ya Pentekoste, ili mwanadamu hawe kiumbe hai, iwe awe na uzima wa kiroho.
And that is the same breath of God from the beginning, the creations of the world, that was made present on Pentecost, that a human being can be alive, that they can have spiritual life.
Maana katika shamba la Edeni wakati mwanadamu alianguka, alipoteza uzima wa kiroho.
For in the garden, when men fell, they lost that life.
Ilibidi Mungu akamilishe sasa.
And God had to bring that and birth them anew and fix the church anew, that it can have spiritual power.
Hakuja kumzaa mwanadamu upya, hakuja kulitengeneza kanisa upya ili lipate kuwa na nguvu ya kiroho, uzima wa kiroho.
Spiritual power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we together kanisa?
Tuko pamoja. Haleluya. Hebu sema nimependwa na Mungu.
Say, I am loved by God.
Sema nimependwa na Baba.
Say, I am loved by the Father.
Ameniwazia mema.
He has good plans for me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anakuwazia mema.
God has good plans for you.
Ndio kwa maana alishuka kukupa uzima wa kiroho.
That's why he came to give you life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Jamani, tumpigie mbingu makofi.
Amen.
Mbingu, pigia mbingu makofi.
Amen.
Haleluya. Mungu mzima mzima alishuka
The living God descended
na utendaji wake ukaonekana.
and his power was manifested.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaona kwamba wakati ile moto ikashuka, ama moto uliposhuka, wanafunzi hawakubaki jinsi walivyokuwa.
You see, when the fire came, the disciples didn't stay the same.
Walipata uzima wa kiroho.
They received life.
Macho yao yakafunguliwa ya kiroho.
Their spiritual eyes were opened.
Fahamu zao za kiroho zikafunguka.
Their spiritual understanding was heightened.
Mioyo yao ikapata uzima mpya.
And their hearts received a new life.
Wakawa karibu sasa na Mungu.
And they drew closer to God.
Wakataka sasa kumsikiliza Mungu.
And they were able to listen to God.
Bila uzima wa kiroho huwezi kutaka kumsikiliza Mungu.
Without life, you won't want to listen to God.
Huwezi kutaka kuja ibadani.
You won't want to come to service.
Unakuja ibadani kwa sababu kuna uzima wa kiroho ndani yako.
You'll come to service because there is life within you.
Na leo Mungu amekwenda kuongeza tena uzima ndani yako.
And the Lord has added on to that life.
Pokea kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
May you receive that in Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kwamba haleluya, katika Yohana 20:22 nasema wanafunzi wa Yesu walipopokea uzima mpya wa kiroho, macho yao yakafunguka, wakamtambua Yesu.
The Bible says in John 20:22, says Jesus' disciples, they received a new spiritual life, and their eyes were open and they knew Jesus.
Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu, amani ya Mungu ikashuka ndani yako.
The peace of the Lord, when it comes on you,
Lazima utatambua Yesu ni nani kwenye maisha yako.
you'll recognize who Jesus is.
Utamjua Yesu ni mtu wa aina gani.
You'll recognize who Jesus is.
Utajua utendaji wa Yesu ni wa aina gani.
You'll recognize the wonders of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Na macho yako yatafumbuka.
Praise the Lord. And your eyes will be opened.
Utaona maono mapya.
You will see new things.
Utaona vitu vipya kwa sababu Mungu anashuka ndani yako.
You will see new things because the Lord has descended on you.
Kwa maana Nabii Yoeli alisema,
And that is what the prophet Joel said.
itakuwa ni siku za mwisho, nitamwanga roho yangu kwa watu wangu.
It will be the last days, and I will pour out my spirit upon everyone.
Haleluya. Wataona maono, wataota ndoto.
They will see visions. They will have dreams.
Haleluya.
Amen.
Tena nitaweka maneno yangu ndani ya vinywa vya watumishi wangu,
And I will put my words in the mouths of my people,
wanaume kwa wanawake.
your sons and your daughters.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile amani ni uzima wa kiroho.
The peace is eternal life, spiritual life.
Ndiyo Roho Mtakatifu.
That is the Holy Spirit.
Ndiyo ile moto ambayo ilionekana.
The fire that was manifested.
Ilikuwa ni uzima wa kiroho.
It was spiritual life.
Ilikuwa ni uzima wa kiroho wa kuwapatia nguvu ya kuendelea, wa kuwapatia nguvu ya kuhubiri neno.
It was spiritual life. To grant them the strength to continue. To grant them the strength to preach the word.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ilikuwa ni uzima wa kiroho wa kufanya miujiza, wa kutamka jambo linakuwa.
It was spiritual life to do miracles. To say a word and it will be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu wetu ni mzuri sana.
Our God is good.
Haleluya. Haleluya. Bila amani Yesu, bila amani ya Yesu,
Without peace, without the peace of the Lord,
haleluya, bila Roho Mtakatifu
without the Holy Spirit,
huwezi kuwa na amani ya kweli.
you won't have true peace.
Huwezi kuwa na uzima wa kiroho.
You won't have spiritual life.
Hakuna nguvu ya kushinda dhambi.
There is no power against death.
Amena.
Amen.
Mpaka ile nguvu ingie ndani yako.
Except that power enters you.
Amen.
Amen.
Ndio utapata ile amani ndani yako, na amani itakupelekea kuwa na amani ya kweli ndani, na uzima wa kiroho na nguvu ya kushinda dhambi.
That's when you receive peace. And it will be true peace, spiritual life, and the ability to overcome sin.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana hata unapokutana na matendo maovu utasikia kuna sauti inakuja ndani yako.
For when you meet evil, you will hear a voice
Ndiyo sauti ya amani.
that is the voice of peace.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna wakati mtu anaweza akakwambia kitu.
There are times someone can tell you something.
Acha nikwambie jambo moja kwa inapitika kwa mwanadamu.
Let me give you this example.
Amen. Mtu anakuambia kitu, unamwambia, "E Bwana, nipatie hiki moja mbili."
Someone can tell you something,
Anakuambia no.
and you ask for something, saying, give me this and that, and they say no.
Amen. Ile no ndio sahihi, ndio sawa sawa kwa ile wakati.
That refusal is, amen.
Amen. Ule mtu ataanza, akianza kutaka kukushawishi, ataanza kukubembeleza ili uache ile no ulisema mbele, ufate upuuzi wake.
When that person tries to influence you, they will try to pamper you so that you can change your no and follow them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ni wapayo, sio kama amani ya ulimwengu huu.
Peace I give you is not like the peace of this world.
Bwana Yesu asifiwe. Ni amani inatupatia wisdom, inatupa akili na hekima na maarifa.
It's a peace that grants us wisdom. It grants us knowledge and understanding.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie. Tuko pamoja kanisa?
Are we together, church?
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mpigie Yesu makofi.
Praise God.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tunaona kauli ya shetani.
We see that the enemy,
Kauli ya shetani inakuyaka ni kuondoa ile amani.
the plan of the enemy, is to remove that peace.
Ndio kazi ya shetani.
That's the work of the enemy.
Lakini Yesu anasema katika Yohana 14:19
But Jesus says in John
inasema kwamba mimi niko hai, nanyi mtakuwa hai.
that you will live just as I live.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka kwamba hii amani, hii Roho Mtakatifu ndio inakupa uzima wa kiroho.
We call this peace the Holy Spirit
Ina maana uko hai katika kiroho.
is what gives you life, so you are alive spiritually.
Haleluya. Unaamua vitu vilikuwa viko hai.
You decide things that are alive.
Hata kama unaongea jambo watu wanasema huyu mtu iko hai.
Even when you speak, you carry life.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama muonekano huyu mtu iko hai,
Even by your appearance, you carry life.
kwa sababu ndani yako mna uhai.
For in you there is life.
Na huyu uhai unatoka ndani ya Baba Roho Mtakatifu.
And this life comes from the Father, the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu, amani hii, amani ya Mungu ambao ni Roho Mtakatifu,
Thirdly, this peace, the peace of the Lord, which is the Holy Spirit,
inakuunganisha na watu.
it unites people.
Inakuunganisha na watu.
It unites you to people.
Matendo ya Mitume 2:4
Acts
nasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
says they were all filled with the Holy Spirit and they spoke in other tongues.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
They spoke in other tongues.
Ishara ya kusema kwa lugha mpya ilikuwa ni ishara ya umoja wa Mungu ambao Roho Mtakatifu alikuja ndani ya mwanadamu kuleta muunganiko.
The sign of speaking in other tongues, it is a sign of the unity of the Lord, that the Holy Spirit, He came on mankind to bring unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho wa Mungu akiwa ndani yako hakuyake na mgawanyiko,
When the Holy Spirit is inside of you, He does not bring division.
hakuwake na division.
He does not come to bring division.
Roho wa Mungu akikaa ndani yako anakuyaka na umoja.
When the Holy Spirit dwells in you, He brings unity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unaweza kuwa karama ya huyu na ya huyu iko tofauti, lakini Roho wa Mungu anakuyaka na umoja ile yote makarama itumike kwa pamoja.
Your gift can be different, but the Holy Spirit, He brings unity. And all these gifts are able to work together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wakasema kwa lugha mpya, Wakasema kwa lugha za kigeni, lakini wote walikuwa wamesikilizana.
And they spoke in other Tongues. They spoke in other tongues, yet they understood each other.
Hiyo ilikuwa ni umoja wa Mungu.
This was the unity of the Lord.
Amani ya Mungu ikikaa ndani ya muumini, ndani yake hamutakuwa division, ndani yake hamutakuwa kupenda cheo, ndani yake hamutakuwa chuki, ndani yake hamutakuwa kiburi, ndani yake mutaumbika unyenyekevu, ndio utaumbika ndani yake.
The peace of God, when it dwells within a believer, in them won't be separation. In them will not be loving titles. In them won't be hate. In them won't be pride. But in them will be humility. But there will be humility inside of them.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huo ndio upendo wa Mungu.
For that is the love of God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hamutakuwa mgawanyiko,
There won't be division.
mtakuwa umoja, upendo, ushirikiano.
There will be unity, love, fellowship.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Roho Mtakatifu akujake na division, kwa sababu Roho Mtakatifu apotezake akili ya mtu.
The Holy Spirit doesn't bring division. For the Holy Spirit doesn't cause you to lose your mind.
Hata kama ninaweza kuhubiri hapa na kujazwa kwa lugha na kunena kwa lugha za mbinguni, siwezi nikapoteza akili yangu.
Even though I can be filled with the Holy Spirit, I won't lose my mind.
Akili itabakia hapo hapo.
But I'll still have my understanding.
Kinachopoteza akili ni mapepo, lakini Roho wa Mungu akashuka, akili yako haiwezi kupotea.
What causes you to lose your mind is demons. But when the Holy Spirit comes, you won't lose your mind.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho Mtakatifu ni nuru katika giza.
Praise God. For the Holy Spirit is light in darkness.
Ni nuru katika giza.
Light in darkness.
Ni mwanga wa ulimwengu.
It's the light of the world.
Haleluya. Ukisikia mtu yuko anasema anatabiri anasema, lakini ukimuuliza, lakini mimi sikujua.
If you hear someone prophesy saying,
Make question mark. Utia alama ile ya kujiuliza.
question that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni wa amani.
The Holy Spirit brings peace.
Roho Mtakatifu ni wa amani na umoja.
The Holy Spirit brings peace and unity.
Na Roho Mtakatifu anaelekezaka watu kwenye amani na ushirikiano mzuri.
And the Holy Spirit leads people to unity and good fellowship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mpigie Yesu Kristo makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakanena kwa lugha mpya.
They spoke in other tongues.
Kila mtu akaombea mwenzake mema.
Each one wished well on the other.
Roho Mtakatifu ni yule anapenda watu waombeane mema.
The Holy Spirit wants us to pray well for our friends and rejoice over their good.
Ufurahie mema ya mwingine, ufurahie baraka ya mwingine,
Rejoice over their blessings.
ufurahie karama ya mwingine.
Rejoice over their gifts.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
And that is the work of the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na ya nne ya mwisho inasema, nimalize somo yangu.
Amen. And lastly,
Inasema inajenga ushuhuda mpya.
it builds a new testimony.
Inajenga ushuhuda mpya.
It builds a new testimony.
Wakajengwa na ushuhuda mpya.
They were built a new testimony.
Maana watu wote wakashangaa.
For everyone were amazed.
Kama vile mama alituambia jana.
Just as we were told yesterday that the people say, are they drunk?
Watu wakasema hawa wamelewa, wamefanya nini?
What has happened to them?
Haleluya.
Amen.
Walijengwa ushuhuda upya.
A new testimony was built and change was seen.
Mabadiliko ikaonekana. Watu wale walikuwa na sifa mbaya, sifa nzuri ikaingia kwa sababu ya Roho Mtakatifu.
The people who had a bad testimony, a good testimony entered because of the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amani ya Mungu ikakaa ndani yako, lazima kuonekane mabadiliko.
When the peace dwells in you, there has to be change.
Sifa mbaya lazima itoke na itengeneze sifa nzuri yako.
Bad testimony must leave and begin to create a new testimony.
Itengeneze ushuhuda wako mzuri.
Begin to make a new testimony.
Pentekoste ya leo, Bwana atengeneze ushuhuda wako.
Our Pentecost today is for God to build your testimony.
Atengeneze ushuhuda wa mtu mmoja mahali hapa.
For God to build your testimony.
Atengeneze ushuhuda wa kijana mmoja mahali hapa.
For God to build the testimony of one youth.
Atengeneze ushuhuda mmoja wa baba mmoja mahali hapa.
For God to build the testimony of one man.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watu washangae, waseme huyu mbona alikuwa hivi, lakini leo anaitwa hivi.
Amen. Until people are amazed and say, this one was like this, but today they're called this.
Mbona huyu alikuwa hivi, mbona leo anaitwa hivi?
This one was like that, but today they're called this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hacha nikwambie mpendwa, imani tunatumika kwa imani, na imani chanzo chake ni kusikia.
Let me tell you, beloved, we work by faith. In the beginning of faith is listening.
Na hapa uko nasikia neno la Mungu, na ukishasikia neno la Mungu uwe na uhakika nalo na linakwenda kutimika kwako.
And here you're hearing the word of God. And after hearing the word of God, have assurance with it. And it will be done to you.
Ni siku ya leo nimeona ushuhuda wa mtu mmoja unabadilika.
And today, I see a testimony changed.
Ni siku ya leo nimeona ushuhuda wa mtu mmoja, Mungu anaubadilisha.
As today, I see a testimony of one person. The Lord has transformed.
Ni siku ya leo nimeona ushuhuda wa mtu mmoja hapa, Mungu anabadilisha ushuhuda huo kwa jina la Yesu wa Nazareti.
I see today a testimony of somebody. The Lord has changed your testimony in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Inakuja kujenga ushuhuda upya.
It comes to build a new testimony.
Amani ya Kristo ikakaa ndani ya muumini.
The peace of Christ that dwells within a believer.
Unajenga ushuhuda wako binafsi, inajenga familia, ushuhuda wa familia yako, inajenga ushuhuda wa jamii yako.
It builds a new peace. It builds a testimony for your family. It builds a testimony for your family.
Hata kazini kwako unapoenda, watu watakutegemea, wataona Mungu ndani yako, maana ndani yako kuna Roho Mtakatifu.
Even at the job you work, people will depend on you and they will see God inside of you. For in you is the Holy Spirit.
Jenga ushuhuda wako, linda amani ya roho yako.
Build a new testimony. Guard the peace of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Linda amani ya roho yako.
Guard the peace of your heart.
Haleluya. Maana sio ulimwengu ulikupa, na ulimwengu hautambui, lakini ulimwengu unaona ile amani yako kwa matendo mema, kwa tabia zako.
For it's not the world that gave it to you. And the world does not recognize. But the world sees the peace by your good deeds, by your good character.
Usiongozwe na hasira.
Don't be led by fear.
Bwana Yesu asifiwe. I don't know if I'm talking for somebody here.
Amen. Amen.
Sijui kama niko nahubiria nani mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
Amen.
Linda amani ya roho yako, maana amani ya Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu ikabaki ndani yako, hautatimiza hasira yako.
Guard the peace of your heart. For the peace of Christ, which is the Holy Ghost, when it is inside of you, you won't give face to your anger.
Haleluya. Pahali ya chuki utapanda upendo, utapanda amani, maana amani iko ndani yako.
Instead of anger and hate, you will plant love. You will plant peace. Because peace is inside of you.
Hauwezi kutoa amani ambayo haimo ndani yako.
You won't give peace that is not within you.
Lazima amani iwe ndani yako.
Peace must be inside of you.
Ndiyo jamii itabeba amani yako, ndiyo familia yako itaishi amani yako, ndiyo mume wako ataishi amani yako, ndiyo mke wako ataishi amani yako, ndiyo kanisa hapa tutaishi amani yako.
That's when the family will carry peace. That's when the family will live in peace. That's when your husband will live in peace. That's when your wife will live in peace. That's when the church will live in peace.
Linda amani ya roho yako.
Guard the peace of your heart.
Linda amani ya roho yako.
Guard the peace of your heart.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Linda amani ya roho yako.
Guard the peace of your heart.
Sikiliza nikwambie, usitumie hasira sana.
Listen, let me tell you. Don't use anger.
Haleluya. Haleluya. Hata kwenye kazi una Roho Mtakatifu, una busara, una hekima.
Even at your job, you have the Holy Spirit. You have knowledge. You have wisdom.
Linda amani, usitumie hasira.
Keep the peace. Don't use anger.
Bwana Yesu asifiwe. Usitumie chuki,
Don't use hate.
usitumie wivu,
Don't use jealousy.
usitumie uchungu
Don't use bitterness.
ukutawale.
Don't allow it to rule you.
Usiruhusu vitu hivi vikutawale, kwa sababu ndani yako mnajengwa amani.
Don't allow these things to overpower you. For in you is peace.
Ulimwengu hawezi kukupatia hii amani niko naisema.
The world won't give you this peace I speak of.
Ni Roho Mtakatifu ndio alikupa kanisa.
It's the Holy Spirit who gave it to you, church.
Linda amani hii Mungu alikupa.
Keep the peace the Lord gave you.
Linda amani ya roho yako.
Guard the peace of your heart.
Amani hii iko inakaa ndani yako.
The peace dwells inside of you.
Ifanye watu, yamvute watu, ilete watu kwa Yesu, ilete watu kwa Yesu, waone nuru ya Yesu ndani yako, wafuate Yesu kupitia wewe.
May it invite people. May it bring people to Jesus. May it draw people to Jesus. May they see the light of Christ inside of you. May they follow Jesus through you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi vitu vinaondoaka amani hivi.
These things that remove fear, that remove peace, hate, jealousy, bitterness, bitterness that doesn't end, lack of forgiveness.
Hivi venyewe nakutajia hapa, hasira, chuki, wivu, uchungu, uchungu usioisha, kutokusamea, vinaharibu amani ya mtu, vinavunja hii amani ndani ya moyo.
It removes and destroys peace. It destroys the peace.
Haleluya. Huyu anafanya, huyu anafanya, unaweka.
This one does something, you keep it in your heart.
Kama ni Bwana alifanya mwaka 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 mwaka, akifanya kadogo vyote vinakuja.
If they did something years and years, you keep it in your heart. Everything comes, you keep it in your heart.
Kwa contrary, au muumize ule unajiumiza peke yako.
Instead of hurting them, you're hurting yourself.
Linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Linda amani ya moyo wako.
Guard the peace of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yohana 10:10.
John 10:10.
Shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kumalizia kabisa.
The devil's job. He comes to kill, steal, and to destroy.
Ndio kazi ya shetani, anaibaka amani.
That is the thief's work.
Amen.
Amen.
Usiruhusu maana amani iko ndani yako.
Don't allow, for peace is inside of you.
Leo Bwana amekuja kukupa amani tena kwa jina la Yesu Kristo.
Today the Lord gives you peace. In the name of Jesus, He grants you peace.
Amekuja kuleta amani tena kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana leo ni siku ya Pentekoste.
For today is Pentecost.
Pokea amani ya Yesu kwa jina la Yesu.
Receive peace in Jesus' name.
Pokea hiyo amani kwa jina la Yesu.
Receive peace in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu pokea amani ya Kristo ikae ndani yako.
In Jesus' name, receive. May the peace of the Lord dwell inside of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Siku ya Pentekoste ambao ndiyo leo, Mungu amekuja kuleta uzima mpya.
On Pentecost, which is today, the Lord gives us a new life.
Pokea ile uzima mpya ndani yako.
Receive that new life.
Anakuja kukupatia nguvu mpya, amani mpya kupitia Roho Mtakatifu.
It gives you a new strength, a new peace by the Holy Spirit.
Maana ishara zote hizi zilionekana katika siku hiyo: upepo, moto na lugha za kigeni.
For all these signs, they were on this day. The wind, the fire, and new tongues were a sign of the peace surrounding the hearts of men.
Ilikuwa ni amani ya Mungu inatawala ndani ya moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wisdom ya Mungu katikati yako.
Amen. It's the wisdom of God in you.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Labda kuna mwingine anachoka, labda kuna mwingine anasema mimi nachoka.
Perhaps someone is tired. Perhaps someone says, I'm tired.
Haleluya.
Amen.
Nasema labda kuna mwingine anachoka, lakini naamini siku ya leo Mungu amekwenda kuachilia amani yake ndani yako, ya kukupatia nguvu ya kuendelea, ya kukupatia maono mapya, ya kukupatia hekima, ya kukupa na maarifa, ya kukupa ndoto nzuri, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Perhaps someone is tired. But I believe today the Lord has released peace, His peace inside of you, to grant you strength, to continue forward, to grant you wisdom, to grant you wisdom, to grant you knowledge, to grant you vision. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amani hii ni afya ya mifupa yako, ni afya ya mwili wako, ni afya ya ndoa yako, ni afya ya nyumba yako, ni afya ya kazi yako.
The peace is life to your bones. It's health to your body. It's health to your marriage. It's health to your household. It's health to your work.
Pokea kanisa, pokea amani ya Kristo, pokea amani ya Kristo kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo.
Receive it, church. Receive the peace. Receive the peace. In Jesus' name. In Jesus' name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani hiyo inaleta uzima, inaleta nguvu, inaleta hekima.
The peace gives life. It brings strength. It gives power, wisdom.
Haleluya! Sasa swali inakuja, na wakati naanza kufunga ibada.
The question comes. I will conclude with this.
Haleluya! Haleluya! Swali inakuja. Je, una amani ndani yako?
Do you carry peace inside of you?
Je, Roho Mtakatifu anaishi ndani yako?
Is the Holy Spirit living inside of you?
Je, maisha yako inaonesha amani ya Mungu?
Is your life, does it demonstrate the peace of God?
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Tutakwenda kuomba hii sala.
We'll pray.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, mimi namaliza.
Stand up on your feet, beloved.
Mimi namaliza. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Tutakwenda kuomba sala hii.
We'll pray.
Nasema, E Bwana,
Say, Lord,
nijaze Roho Mtakatifu.
fill me with the Holy Spirit.
Nipe amani yako idumu ndani yangu.
Give me your peace.
Nifanye kuwa hai katika uzima wa kiroho.
Make me alive spiritually.
Kwa jina la Yesu
In Jesus' name, I receive from you.
napokea kutoka kwako. Napokea amani kwenye moyo wangu.
I receive peace in my heart.
Napokea amani ndani ya watoto yangu.
I receive peace in my children.
Napokea amani kwenye familia yangu.
I receive peace in my family.
Napokea amani kazini kwangu.
I receive peace in my job.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name,
Haleluya. Inua mikono yako nitamuke jambo hii ya baraka kwako.
lift up your hands. I'll pray this word of blessing over you.
Na wakati tuko natamka unaitika amena.
And as I speak this, you can say amen.
Kwa sababu tunapotamka jambo.